Ukaelewa siri iliyopo katika ulimwengu wa roho, kwa kifupi utaelewa kwamba kumbe kila mmoja ana baraka zake, na hata unipige vita namna gani, Mungu hatachukua baraka zangu akupe wewe. Za kwangu ni za kwangu, za kwako ni za kwako. Kwa hiyo hatuna haja ya kuchukiana. Kama ndugu yako ukimuua utarithi nyumba yake na mke wake, sio katika ulimwengu wa roho. Huko kila mmoja ana baraka zake ambazo mwingine hata zirithi. Bwana tusaidie sana. Na vita vyetu sababu viko katika ulimwengu wa roho, maana yake kila mmoja ana changamoto yake, kila mmoja ana ugumu wake atakaopitia, na kila mmoja ana mambo yake atakayoyapata akiwa katika mwili huu. Hatufanani. Kwa ukamwona mchungaji kwa anapitia ugumu, usihisi hana Mungu, ana Mungu. Vita vyake ndio vikubwa, ambao Mungu akakupa wewe sekunde mbili unaacha wokovu. Mimi nawaambiaga washirika wangu, Mungu akaruhusu mashambulizi nayo yapata mimi, muyapate ninyi kwa sekunde mbili, mnafutika duniani. Mkae tu pale na midomo midomo. Tunapitia mambo sisi wachungaji. Bwana tusaidie sana. Ona, namalizia hapa. Juu ya damu na nyama, bali juu ya wafalme, juu ya falme na mamlaka. Kuna mtu anayepigana na falme na mamlaka, lakini mwingine anapigana juu ya wakuu wa giza, lakini kuna wengine wanaita juu ya majeshi ya mapepo wabaya. Jinsi serikali au jeshini kuna vyeo, na ndivyo ufalme wa giza una vyeo. Bwana tusaidie sana. Hivi ukaenda polisi, unaenda kunishtaki mimi, polisi watakuuliza huyu Noel Kapaya anafanya kazi gani? Unasema ni mchungaji. Ah, ni mchungaji. Wanaweza wakaandika barua wenyewe, wanakupa mwenyewe uje niachie, si ndivyo? Si ndivyo eh? Wanaandika mchungaji, unaalikwa kwenye kituo saa 3 usikose. Na unakuja mchungaji, barua yako hii. Ha? Unanipeleka polisi? Hey, tukutane huko. Hey. Lakini Noel Kapaya ni jambazi, watakutuma wewe na kabarua. Inabidi defender ndio ije pale, sababu wanajua tunaenda kumkamata na yeye ana cha moto. Sijui kama huko unanielewa. Sasa sisi mbele ya shetani, sisi wachungaji wenu tunaonekana kama majambazi tunaotumia silaha. Kwa hiyo anapokuja haji kitoto, lakini wewe unaonekana raia mwema tu. Sijui kama huko unanielewa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunapishana vita vya kiroho, watu wa Mungu. Tunapishana maeneo ambayo baba yuko anatumikia. Vita vya hapa sio kama vita ambayo Ndunguru yuko anapitia huko Kitwiru, na sio kama vita ambayo mimi niko napitia Dar es Salaam Mbezi Beach. Hii ile Dar es Salaam kuna Mbezi Beach, kuna Mbezi Makabe, kuna maeneo ambayo sehemu nyingine ni ngumu, inahitaji mpambanaji ndio anaweza akasimamisha kanisa hata ya watu 10. Sijui kama uko unanielewa. Ambao kabla yake watu walikuja pale, anaanzisha kanisa na vyombo na magari ya kubeba watu, miezi mitatu anafunga. Sasa nitakuja kubandika suruali kidaka bure, acha niende kwingine. Lakini wewe unafika pale kanisa linasimama na wenyeji wanakaa tu kukupongeza. Ah, wewe kweli ni mchungaji. Hapa wameshindwa sana, na ulipokuja tulijua tu ya kwamba hata mwaka hautamaliza. Leo mwaka wa 3, wa 4, mpaka miaka 10, wewe kweli ni mchungaji, ila hawaokoki. Sijui kama uko unanielewa. Hawaokoki, ila wakafinywa usiku wanakuja kukuongea, baba mchungaji, baba mchungaji. Unasema jamani, mbona nasikia kwenye geti kama wanagonga? Unatoka, nani? Mimi jirani yako. Njoo Wapemba wale. Ha? Mpemba, kulikoni? Samahani mchungaji, fungua mara moja. Unafungua, kitoto kiko kinatoka povu. Unasema makata huyu.
Kulikoni? Sasa mchungaji, ona mtoto, unasema "Ah, nifanye nimuombe." Unamwamini Yesu? Mchungaji, naamini, ndio nimekuja hapa. Haya baba, jidhihirisha, pepo toka kwa jina, mtoto anapona. Unasema kesho atakuja kanisani. Ng'o! Kuna watumishi wanatumika maeneo kama haya, na anapokuwa pale anajisikia raha, hataki kuhama, anajisikia raha na akakaa hapo, ulinzi wote wa kimungu yupo, harogeki. Waje watupe mayai visa, walete nazi, waandike na makapela nyekundu, haimzuru. Wale waje waoshe watu pale, hawaosheki sababu yuko na nafasi yake. Sasa we anakaa miaka 10 ana watu 10, we kakae pale kama watu 10 watakaa, we kakae pale uone kama utakaa na wale 10. Hautaonaga hata mtu, utakuja mwenyewe mpaka utachoka, utafunga milango, sababu vita tunapishana.